Amini. Yafaa nijue neno linaniamuru, linakuamuru pia wewe uishi kwa imani. Kuishi kwa imani ni mujibu wa maandiko. Kisoma kile kitabu cha Habakuki 2 ule mstari wa 4, wa 4b. Habakuki 2 ule mstari wa 4b unasomeka hivi: lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Mwenye haki ni mtu yule ambaye amekwisha kuamini, amepokea neema ya Bwana Yesu Kristo kwa tendo la imani, pasipo tendo lolote anahesabiwa haki. Sasa akisha kuhesabiwa haki, ndipo itanipasa niishi kwa imani. Imani chanzo chake tunajua kwamba ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ina maana ikisema mwenye haki ataishi kwa imani yake, hakuna utofauti na kwamba mwenye haki ataishi vile neno linavyotaka, vile neno linavyosema. Maana imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ina maana vile unaposikia neno la Kristo, ndipo ninaposikia neno la Kristo ndivyo inanipasa niishi hivyo. Nje na hapo, nikiendeleza maisha, nikiendelea kuishi nje na neno, tayari ninapotoka, tayari nakuwa siishi kwa imani yake. Ina maana imani ya Mungu ipo katika neno. Imani ya Mungu ni vile tunavyosikia. Kwa Mungu alivyokuwa na imani, akaiachilia hata kwetu hiyo imani kwa njia ya neno, ili tukasikie, ndivyo tukawa tunaishi kwa yale. Sasa matendo yetu yakawe katika imani. Ulikuwa na matendo, nilikuwa na matendo kabla sijaamini. Sasa baada ya kuamini ninaanza kutenda nini? Ninaanza kutenda vile ninavyosikia. Ina maana ninasikia alafu ninageuka, ninageuza kuwa ni matendo. Kile nilichokisikia au kile nilichokisoma nikigeuze kiwe matendo yangu. Hiyo ndio tunasema mtu wa Mungu anaishi kwa imani. Watu wa Mungu wataishi kwa imani. Si kusikia tu alafu nikiendelea na jinsi nilivyozoelea, jinsi ninavyotenda, jinsi nilivyozoelea tokea zamani. Hii inakuwa sio utu wa Mungu, inakuwa ni namna nyingine ambayo tunaweza tukaja tukaitolea hesabu hapo ambapo atakuja mwana wa damu. Lakini Mungu anatuamuru tuishi kwa imani. Ukiendelea kusoma zaidi maandiko yanasemaje? Angalia kile kitabu cha Warumi. Naam, Warumi 14 ule mstari wa 23b. Warumi 14 mstari wa 23, nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Baada ya kuamini tumeona inatupasa tuishi kwa nini? Kwa imani. Nimesema kile tulichokisikia tukigeuze kuwa ni tendo. Ina maana anaposema kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi, ina maana kila unachokitenda, ninachokitenda, kama hakitoki kwenye neno, natenda dhambi. Maana ukishaamini, ukishakuamini unafanyika kuwa mshirika wa neno. Ile tu asubuhi unapoamka, kile unachotaka kukifanya lazima ukumbuke umekikopi wapi, umekiona wapi, umekisoma wapi, umejifunza wapi, ni nani anayekupa kibali ya unachokitenda. Maana kama tu ni kazi, ni neno linatuamuru namna ya kufanya. Kila kitu tunaamuliwa na neno. Kwa hiyo inatufaa tuwe chini ya neno, tufuatilie neno, maana neno ndiyo maisha yetu, neno ndiyo kutenda kwetu. Sasa tukiwa nje na neno, tutatenda kwa kukopi watu. Mfano ni kama tunavyoona, mtu umeamini, unajichubua. Umeamini, unasema umeokoka, unajichubua. Umejifunza kwa nani? Kwa Biblia inatupasa ukisha kuamini, Kile unachokitenda ukilinganishe na neno. Unavaa heleni, umejifunza kwa nani? Unavaa kimini, umejifunza kwa nani? Unavaa mlegezo, umejifunza kwa nani? Maana amesema kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa nini? Kwa neno la Mungu. Kwa hii ituweke chini, tusije tukawa tunasema tuko kwa imani, tuko kwa uokovu, lakini kuna vitu tunatenda hata ukihojiwa unachokitenda nani alikufundisha? Wanasema tu ni mimi nilizoelea. Hapana, Mkristo azoelei kwamba tu ndio tabia yangu. Unakuwa una hali ya kutolea maana kwamba hiki ninachokifanya leo hii ni kwa sababu kipo kimaandiko, nimefundishwa. Umekuwa mlevi leo hii na unasali na unakunywa pombe, umejifunza kwa nani? Na maandiko yanasema Kristo alifanyika kuwa kielelezo ili sisi tufate nyayo zake. Kwa ina maana kila tunachokitenda muda mwingine inafaa tujilinganishe na Kristo. Kristo alitenda haya, aliruhusu haya, alifanya haya. Kama hakufanya hivyo, mimi nikifanya natenda dhambi, nitahukumiwa. Dhambi tunaweza tukaitafsiri tunavyojua sisi wanadamu kwamba pengine uzinzi, uchawi, ulevi, uadui, faraka, uzushi, masingizio, kwamba watendao hao ni dhambi. Lakini maandiko, ukija kwenye maandiko inatupa ufahamu zaidi ya kuifahamu dhambi na ila za shetani. Anasema kila mnachokitenda kisipotoka katika imani ni dhambi, nje na dhambi unazozijua. Mara pengine maandiko yanasemaje? Ukisoma ni kitabu kile cha Wakolosai 3 ule mstari wa 17, wa 15. Wakolosai, naam, samani, Wakolosai 3 ule mstari wa 17, Wakolosai 3 ule mstari wa 17, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkishukuru Mungu Baba kwa yeye. Kila mfanyalo kwa neno ama kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Yesu. Unaona kwamba hata kama ni katika mazungumzo, lazima niwe mwangalifu, yale ninayozungumza yanampa utukufu Yesu, yale ninayoyatenda yanampa utukufu Yesu. Kwa hiyo kama watu wenye haki ituweke chini, tujue ni namna gani ya kuenenda kwetu na kuishi kwetu. Tunaishi kwa imani, tukaliishi neno, tukaishi neno linavyosema. Mungu ndiye anavyoamuru kupitia neno lake la kwamba mtu wangu, mwanafunzi wangu, basi akapate kuishi katika imani. Ninayemtumaini mimi, ninayemwangalia mimi, ni yule anayeishi katika imani, na imani ni sawasawa na neno. Anaangalia neno afu anaenda kutenda sawasawa na lile neno linavyosema. Lakini sio tu upo katika michanganyo, unatenda vingine uelewe umevitoa wapi. Mmekutana tu kwenye mikusanyiko huko, ukavutiwa na tabia nao ukaiga, ukaendelea kufanya mambo. Maandiko yatakuhukumu ya kwamba ulitenda ulivitoa wapi? Ulitenda ulivitoa wapi? Maana ulishaamuliwa, nimeshakuamuliwa ya kwamba kila ninalolifanya ama kulitenda liwe katika jina la Yesu, na nikitenda tendo lolote nje katika imani, dhambi. Epuka dhambi, niepuke dhambi ya kutenda vitu ambavyo havitoki katika imani. Hukumu inakuja. Kwa tuwe uangalifu katika kuenenda kwetu, katika kutenda kwetu, tukatende sawasawa na imani. Mungu ndo anayetusimamia, anayetuongoza. Tukae katika imani kwamba hii imani mliipokea bure. Naam, hatuishi tu kuipokea bure.
Lakini inafaa muishi katika hiyo imani. Mara pengine Yesu anasemaje? Hebu angalia maandiko mwenyewe, ukisoma kile kitabu cha Luka 18 ule mstari wa 8. Naam, Luka 18 ule mstari wa 8 unasomeka hivi, anasema nawaambia, nawaambia atawapa haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Unaona kwamba haki mtapatiwa upesi. Mtu anaamini tu pasipo tendo lolote, ni haraka sana mtu kuamini, lakini kule tu kuamini anasema hakutokusababisha ndo aje akunyakue. Anataka uishi kwa imani. Baada ya kuamini unayaishi hayo. Baada ya kuamini umekuwa mfuasi wa neno la Mungu, unakaa katika Biblia, unalisoma neno ili yakawe ndo matendo yako. Ina maana anapozungumzia taiona imani, yanazungumzia sasa ni matendo katika ulichokiamini. Unaendelea kumwishi Kristo, ninaendelea kumwishi Kristo. Hata ukiojiwa leo, umesimama mbele za watu, muonekano wako wa nje umeutoa katika imani ya kifungu kipi? Upo katika Yezebeli, unaimba ndio, umeamini ndio, umepakaa mipoda, umepakaa minini, yani vitu havieleweki, unarembezesha eleni, umerembezesha manywele bandia mpaka huku mgongoni. Je, umewahi kujiuliza ukakaa chini, hayo yote umejifunza kwa nani? Tokea umeamini, tokea nimeamini, wapi ulifunua maandiko yakakuongoza ya kwamba ufanye hivi? Maandiko yanasema kwamba neno lako ndiyo taa ya miguu yangu na mwangaza wa maisha yangu. Sasa hiyo taa imekuongoza mwenendo huo wa uvaaji huo, imekuongoza mwenendo huo wa kujipamba, hiyo taa ambayo ndio neno. Kwa wapendwa, tusije tukawa tunajiita tu Wakristo afu tusijue hatima ya Ukristo. Ukristo ni kukaa ndani ya neno, alafu tunavyovitoa katika neno ndivyo vikaonekane katika hali ya mwili, hali ya nje. Sio tu uliona sijui ni mama askofu akajipamba akajichubua, basi ukapata uthibitisho, uhakika wa kusema mapambo ni halali. Hapana, anasema mtu wake ataishi katika imani yake. Fanyika kuwa mtu wa Mungu kwa kufata imani ya Bwana Yesu. Imani ya Bwana Yesu ipo katika neno, hata ambayo hakuyatenda amekuja kuyadhihirisha kwa mitume, amekuja kuwadhihirisha kwa wanafunzi wake, ili kusiwepo na tendo lolote ambalo litatupita. Yote tunayoyataka yatoke katika neno. Ndio maana anasema kila mfanyalo, iwe kwa tendo, iwe kwa neno, fanyeni kwa jina la Yesu, ili akawapatie utukufu. Muda mwingine tunaenda kuweka mikono juu ya wagonjwa, si kwa sababu tuko tuna nguvu, ni kwa sababu tumesoma, imeandikwa, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa unaenda pale ukiwa una hakika. Nani amesema? Mungu amesema. Unaomba ukiwa una hakika. Lakini unapokuja kutenda mambo mengine ambayo ni ya jinsi ya mwili, unaliharibu hekalu la Kristo. Umesoma wapi hadi una hakika ukaja ukayatimiza hayo? Muonekano wa kanisa umekuwa ni muonekano wa Kiyezebeli, Yezebeli ndani ya kanisa. Manabii ambao tunawategemea ndani ya kanisa ndio wanajipamba. Roho ya Yezebeli imewashukia. Wake za wachungaji ndio wanajichubua, wake wainjilisti wanajipodoa, wanaufatisha mwili. Na juu maandiko ameweka wazi, msiipende dunia na mambo yake yote na vitu vyake vyote, maana ukiipenda dunia, kumpenda Mungu ndani yako hakumo, kunatoka.
Sasa lazima umpende Mungu, na anasema mkinipenda mtazishika sheria zangu, mtakaa ndani ya neno. Maana mtu akikaa ndani ya neno anaijua kweli, inamweka kuwa huru, inamtengenezea yale matendo, yanamtengenezea imani, ko ataishi akiamini ninavyoishi ni katika Biblia. Usiwe mjinga ndugu yangu, nunua Biblia, kaa katika neno. Nani atakusomea hii Biblia? Hii Biblia tokea huku, tokea wapi? Mwanzo mpaka Ufunuo imeandikwa kwa ajili yako. Wewe hutaki kuisoma? Sasa utaishi kwa imani ipi? Na maandiko yanasema mtu wangu ataishi kwa imani. Wewe unategemea utaishi kwa imani ipi? Ausomi neno, au kai au tengi muda wa kusoma neno, au kai utengi muda wa kuyatafakari haya, ili ukae na muonekano wa kitakatifu, ili ukaonekane na matendo ya kutenda nao toka humu. Wewe unaona tu watu wamepita, unaiga fashion imekuja hii, unavaa, inakuja hivi na hivi, yaani unabeba yote yote, utabeba na mapepo. Ndio unakuta watu walishaamini, lakini mkiingia kwenye maombi wao wanalipuka mapepo, kwa sababu wanaoyatenda wayatoi katika imani, wanatoa katika dunia. Dunia imejaa mapepo. Jina la Bwana libarikiwe. Naamini kuna namna Roho Mungu atakuzungumzia vilevile, atanizungumzia.